I hate that I still love you.
Yeah.
Why do you hate?
Sasa unajikuta mambo hayaendi sawa, mtu anakufanyia vitu vya ajabu ajabu, lakini unashangaa.
At the end of the day, you're still there.
Mapigo ya moyo yanaendelea kudunda kwa ajili yake.
Mapenzi hayaeleweki, hayaelezeki.
Yeah. Mapenzi bwana yanaeleweka, sisi ndio ambao hatueleweki. Yeah.
Wewe unaelewa mapenzi?
Yanaeleweka, ni sisi tu.
Mi basi sielewi.
Wewe uelewi nini sasa hapo dokta?
Yeah, kuna muda anani confuse amne.
Yana kuconfuse kitu gani?
Sababu unaweza ukawa uko sehemu ambayo ni sahihi, lakini eti bado uko na maswali kwenye kichwa chako. Hii sehemu ni sehemu sahihi kweli?
Kwa sababu binadamu tunabadilika, that's why. Unajua? Leo inawezekana tukakaa miaka hata 20 tunapendana, lakini mwaka wa 21 mapenzi yakaisha.
Sasa Ya, kuna ile kauli, chochote ambacho kimeanzishwa kina mwisho.
Yeah.
So kama mlianzisha mahusiano, kuna mwisho wa mahusiano.
Ndio.
Kama mlifunga ndoa na pia
Kuna mwisho wa ndoa. Lakini kuna ndoa ambazo hazina mwisho.
mwisho ni kifo kututenganisha, hata kama mkidumu.
Yeah. Kabisa.
Yeah, na mapenzi pia yako vile vile.
Ehe. Yeah, so karibu tena kama ndio kwanza una join na sisi. Hii ni Love Cruise. Tuko hapa mpaka saa 6 kamili za usiku, si ndio?
Yep.
Yeah, mambo ni mengi kweli kweli, jumbe zimetosha, zinaendelea kumiminika.
Mapema sana.
Mambo ni mengi sana YouTube huko bado watu wanaendelea kusema mengi. Ehe, lakini tusome jumbe chache chache kidogo ili tuweze kurudi kwenye jambo letu, si ndio?
Okay.
Anasema anatusikiliza, asante sana. Anasema jamani, hiyo nyimbo inaitwaje?
Ipi hiyo? I hate that I still love you. Ya Nandy, sio? Yeah.
Inaitwa hivyo hivyo.
Nachukia vile nakupenda.
Mambo yanazidi kuwa mengi.
Yeah.
Harmonize katisha. Kuna mtu anasema Harmonize katisha. DJ na umepiga nyimbo yote Harmonize. Okay. Anasema huo wimbo nimeupenda jamani. Ameanza nao vizuri, unaweza kuniambia unaitwaje na msanii ni nani? Msanii ni Nandy African Princess. Unajua hata tujazoea kizungu. Huo tuliomaliza.
Mwanzoni wakati nasikiliza ili ni confuse kidogo hivi na msanii mwingine kutoka Nigeria huko. Simi.
Sauti zao kama zimeendana.
Kama zimeendana hivi.
Yeah.
Okay, nikasema okay, this is a new one, Nandy in English.
Watu wanataka kwenda internationally.
Yote amepiga yote Kiingereza ujue.
Ndio, watu wanataka kwenda internationally. Kwa nini wasipige Kiingereza?
Of course. Yeah.
So karibu sana kwenye Love Cruise, kama ambavyo tulikuambia tutakuwa na mgeni siku hii ya leo, si ndio?
Yeah.
Na mgeni wetu amefika. Dokta, tuambie mgeni amekuja kuongelea nini leo? Maana
Mgeni.
Abe.
Karibu sana.
Asante.
Vuta hivi maiki basi vizuri ili tuweze kukuona na kukusikia.
Aha.
Yeah.
Karibu, jitambulishe Love Cruises. Najua hii ni mara ya pili, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah, waweze kukukumbuka na wale ambao hawajakuona wakuone leo. Yeah.
Asante jamani, mimi naitwa Gladness. Yeah, na kama alivyosema Nelly, it's my second time.
Yeah.
Naona mmenimisi, kwa hiyo nimekuja.
Karibu.
Hapa ni nyumbani.
Asante.
Yeah, karibu sana Gladi.
Yeah, sure. Asante.
Imekuwa vizuri sana kukuona tena.
Asante.
Najua leo mambo yatakuwa ya moto sana humu ndani.
Mimi nasubiri tu hapa nisikie.
Jamani. Mgeni wetu leo amekuja ili tuweze kujadili mada ya kwa nini siku hizi mahusiano mengi hayadumu.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini?
Wewe mahusiano kwa nini mengi hayadumu?
Ndio, kwa nini mahusiano mengi hayadumu?
Okay.
Tunataka tujue vyanzo vya matatizo haya, lakini suluhu, si ndio?
Ila unajua ukiangalia kweli, yani siku hizi mkianzisha mahusiano mwanzoni ananoga ananoga.
Sababu. Ndio.
Unashangaa baada ya mwezi, hata mwezi unaweza usifike, hamu ishapotea.
Yeah.
Hamu.
Hamu ya mahusiano ishapotea.
Imeisha kabisa.
Wengine wana maswali hawajui kama ni mahusiano ninatakiwa kuwa nayo au na mengine zaidi yako mbeleni natakiwa niyafuate. Maswali ni mengi.
Yeah, of course. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza sasa hivi unaweza kuchangia kupitia 0695 684111, utuambie na wewe unadhani ni kwa nini siku hizi mahusiano mengi hayadumu. Glad.
Yes.
What the reason behind ya haya mambo?
Hey, jamani, asante. Asante Amne.
Yeah.
Well, kwa upande wangu mimi navyofahamu na navyoona kwa kweli siku hizi sababu ziko nyingi sana.
Okay.
Yaani tukisema leo tuziongelee zote hatutoweza. Yeah, lakini kwa chache chache ninazoziona na najua kwa wanaonifahamu wataanza ehe, ameanza.
Hatutomaliza. Yeah. Ameanza. Yeah.
Lakini kusema za ukweli, yani in general, yani tukubali tukatae, reason kubwa siku hizi mahusiano mengi hayadumu, kitu kikubwa sana ni pesa,
Uh-huh.
Pesa.
finance.
Okay.
Yani hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo inawafanya siku hizi watu washindwe kukaa kwenye relationships.
Hapo kwenye pesa hapo
Yes.
unaangalia engo gani zaidi?
Yani
Kwamba upande gani ambao ukiwa hauna pesa au mahusiano yenu yakiwa hayana pesa.
unajua siku hizi yani usually wanasemaga mwanaume ametengenezwa kuwa useful.
Okay.
Yani it's like that.
Yeah.
Okay.
Na ikija kwenye swala la pesa, mwanaume pesa inakupa respect, inakupa power, inakupa sauti.
Okay.
Yani tukubali tukatae.
Yeah.
So siku hizi kwa observation zangu, kama unavyoona, yani wanawake tumedominate fields nyingi sana, sio kama zamani. Wanawake siku hizi wana hela, wanawake siku hizi ni marais wa nchi.
Yep. Ndio.
Mfano mzuri nchi yetu,
Yeah.
Yeah.
wanawake siku hizi ni ma CEO.
Yeah.
Hata mimi ninapofanya kazi, bosi wangu CEO wa very big company ni mwanamke.
Mwanamke.
Okay.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo tumedominate, wafanya biashara wakubwa ni wanawake. Sio kwamba wanaume hawapo ambao wana pesa, wapo, lakini yani sisi wanawake pia tumekuja juu na tumeamka.
Yeah.
Sasa sisi wanawake tunapopata power, kwa sababu money is power, tunaanza kuwa picky na tunaanza kuacha kuentertain wanaume wanaotutreat vibaya.
Ndio.
Wanawake wengi waliokuwepo kwenye mahusiano ya muda mrefu, wengi wanavumilia mambo mabaya, yani mistreatment za wanaume, kuteseka, na wengi wao wanavumilia kwa nini?
Yeah. Ndio. Yep.
Walikuwa wanavumilia kwa sababu walikuwa hawana pesa.
Hawana pesa. Yep.
Sasa niambie, sasa hivi nina pesa ya kujinunulia chochote nachotaka, kwa nini ni tolerate disrespect ya mwanaume kwenye mahusiano? I cannot do that.
Kabisa.
Unaona, zamani ilikuwa sasa utaenda wapi na watoto, utawaangaliaje watoto?
Yeah.
Sasa hivi tunaondoka na watoto wetu na wanasoma na wanakuwa na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo at the end of the day, pesa imekuja kufanya watu wamefunguka macho, na hicho ndio kitu ambacho wanaume hawataki ku accept.
glad. Glad.
Ukiwaambia utasikia mnapenda pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa is everything jamani.
Okay, mi naomba nikuulize swali.
Yes.
What can money give you?
Money.
Yeah.
Wanasema money can buy you happiness, but so as poverty.
Yeah. Of course, yeah. Poverty can't buy you happiness as well.
Yeah, so money is the solution to so many things.
Just give me things.
Na watu wasianze jamani, dada anapenda hela. Yani ndo maisha yalivyokuwepo sasa hivi, Nelly. Okay, money can give me a comfortable life ambayo inaweza ikanifanya niishi bila kumtegemea mwanaume.
Okay.
Naweza nikala, naweza nikavaa, naweza nika move from one place to another, naweza nikafanya hobby zangu because I'm making money. Simtegemei kwamba sasa hivi inabidi nimvumilie Nelly ananipiga kila siku, lakini sasa nitafanyaje? Nisipokuwa na Nelly sitokula kesho.
Yeah.
So money should make you fall in love.
No, I'm not saying money should make somebody fall in love. Personally, it's not even my priority. Though I cannot be in a relationship with someone who is broke.
Okay.
I'm sorry.
Okay.
I cannot. But also, sio kwamba mahusiano yangu lazima niwe na mtu ambaye ni tajiri. Hapana. Somebody who has an income, who has goals, somebody ambaye is well raised up, Somebody ambaye ni ana heshima, anajielewa, lakini at the end of the day he has to bring something to the table. Kwa sababu mwisho wa siku, Nelly, when you fall in love with someone and if huyo mtu hana pesa, yani mapenzi ni unataka kumwona mpenzi wako anaishi vizuri, you need to support this person.
Yeah.
Wewe kama mwanamke, goals zako either zitarudi nyuma au utabaki huko stuck.
Yep.
Tunaona wanawake mnawacheka, mnawamock, kamnunulia mpenzi wake gari, kamlipia kodi.
Zote gari, yeah.
Yule mwanamke sometimes vitu vyake vinaenda slow au vina stuck, kwa sababu ndio tumeumbwa hivyo kwamba you want to see your partner ana furaha, yuko happy, utamsupport, utampa hela, utafanya nini. So it's best tu utafute mtu ambaye ana hela zake, mbalance.
Wewe, kwa hiyo wewe unataka kusema eti utafute mtu mwenye hela zake mbalance. Kwa hiyo wote mna hela, si ndio?
Ehe.
Yeah.
Sasa kama wewe huna
Hivi umegundua sasa hivi yani ukiachana tu na kama yeye hana, hata wanaume pia sasa hivi hawataki wanawake ambao hawana source of income kabisa.
Exactly. Kabisa, ndio.
Sikia, sio kwamba wanaume hawataki wanawake ambao wana, yeah, source of income.
Okay.
We want those type of women who can, their thoughts, their minds, they go straight with our visions. You get,
The problem is you can't handle those kind of women.
how can't we?
That is the problem.
How can't we? How can't we?
Yani mwanamke ambaye anakukalisha chini, anakuelekeza, anakwambia I don't like this, I don't want this, hamtaki. Kwa sababu mmezoea kuwa yani yes,
Kuwa dominate. Yeah.
Okay.
you like being dominant, unajua?
Yeah.
Of course, you're a man.
Kiuhalisia anachosema Glad ni sawa kuhusiana na pesa. And kitu ambacho nimekuja kugundua sasa hivi ni kwamba ni kama tumebadilishana majukumu, like tumeswitch kwamba wanawake sasa hivi tumeamka, wanawake wameamka, wanaona kwamba naweza kufanya hiki, naweza kufanya kile, naweza kuhudumia familia, naweza nikalea familia yangu bila uwepo wa baba, kutokana na ambavyo watu wamekuwa wanakuwa mistreated na wanaume kutokana na kipato ambacho walikuwa nacho.
Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
Ubaya ni kwamba wanaume hawataki kukubali kwamba sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo wanawake wameamka, wanapambana na wanajua nini ambacho wanataka na nini ambacho hawataki. Sio, unanielewa?
Okay.
Yeah.
Na pia same applies to women, kwamba na sisi hatutaki kukubali kwamba sisi jukumu letu ni kuwatii wale wanaume, kuwaheshimu na kuendelea kuwa supportive kwao, kwa sababu na sisi tayari tunajiona tuna nguvu kwamba kama naweza kuingiza kipato labda cha milioni 5, milioni 6 kwa mwezi, yani yeye ataniambia nini? Unanielewa? Of which tunasahau kwamba kuna kizazi ambacho sisi tunakianzisha kinachohitaji malezi ya pande zote mbili.
And hapo ukisema kwenye kusupport, yani pia sasa hivi wanawake wameamka.
Yeah.
Jamani, there is no reward for supporting a man akiwa at his lowest.
Yeah.
Yani the best reward he's gonna give you ni kukucut off akifanikiwa. Wachache sana. Yes.
Thank you.
Clock it.
You know, by listening, kwa kusikiliza tu nimegundua vile ambavyo
Yeah. Yeah.
this mentality right now is crazy.
What mentality, Nelly?
Sababu unajua nini? Zamani it was wao wasijua waliwezaje, lakini kuweza kumconvince mtu unaenda unaoa mtu hampendani, hamfahamiani, lakini wewe una kitanda, una hiki na hiki, unaweza kuanza maisha. Unakutana na mtu, mnakaa chini, mnaanza familia. Na mfano mzuri ni wazazi wetu.
Yep.
Sio kwamba walikuwa na maisha mazuri wala nini, ila walikutana wakaanza maisha.
Yeah.
Na kuna wengine ambao binafsi tumewashuhudia wakati wanaanza maisha, walisemwa, wewe utampa nini huyu binti, huna chochote.
Yeah.
Na kweli alikuwa hana anachoweza kumpa, lakini Mungu akamsaidia, maisha yake akaenda vizuri pamoja na mke wake.
Yeah.
Sasa hivi ni wana maisha mazuri vizuri tu na wana familia kubwa. Ila ingekuwepo hiyo mentality ya kwamba mwanaume lazima awe na pesa ndio aweze kupata mpenzi atakayeweza kuulinda moyo wake.
Nelly.
Ngoja nikwambie, mpaka niwe na pesa ndio nimpate mwanamke atakayenipenda, sitakuja kumpata huyo mwanamke.
Uh-huh. Okay.
Honestly, binafsi ninamtaka yule mwanamke ambaye anaweza akanielewa wakati ninacho, wakati sina.
Yeah.
Tena sana sana wakati sina.
Mm-hmm.
Kwa nini akuelewa wakati una?
Unaelewa?
Yeah.
At my lowest, someone who is there
Okay.
Okay.
I'm down. Niko nimelazwa hospitali, yuko hapo pembeni.
Would you do the same for her? That's the question. Because most men don't.
Easy. Has it ever happened to you?
It has.
I'm saying this sababu there's a proof.
And to so many other girls.
It is happening, sawa, lakini that's life, mazee.
Nelly.
That's life.
Mimi yani kiukweli katika mtu ambaye anakuelewa humu ndani, mimi nakuelewa sana ndugu yangu.
Partner, unajuaga kunitetea.
Yani no, unajua, sikiliza nikwambie kitu ambacho umekiongea kwa uwazi na ukweli kabisa. Lakini kitu ambacho wewe hukioni ni kwamba kizazi kile ambacho walikuwepo wazazi wetu na kizazi chetu ni tofauti kidogo, kwa sababu moja. Hata treatment ambazo walikuwa wanazitoa wazazi wetu zamani kwa wake zao ni tofauti. Ilikuwa it's very rare kukutana na mwanaume ambaye anamdisrespect mke wake.
Yes.
Sijui unanielewa?
Sema nikupeleke. Mi kuna sehemu nazifahamu na familia zipo.
Sawa.
Mwanaume anaondoka anarudi hafanyi chochote, lakini maisha yanaendelea.
Yeah, unanielewa sasa?
No, Nelly, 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 ngoja nikwambie kitu kimoja. Amne, zamani, maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti sana. Mahitaji ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Ndio zamani wazazi walikuwa wanavumilia wazazi wanaume zao wakiwa at their lowest, lakini ni kwa sababu wale wanaume walikuwa ni wanaume. Huwezi ukamlinganisha baba zetu wa zamani na sasa hivi. Wanaume wa sasa hivi wako so irresponsible. Mwanaume wa sasa hivi anaenda nyumbani kwake, mke wake anamwekea luku, anaenda anatumia, analala, anaamka, haulizi.
It's all about the money.
Anaenda breakfast ya asubuhi mezani imetengenezwa, anakula, anaondoka. He's just comfortable. He's not ashamed kwamba mimi sija contribute.
It's all about the money.
Lakini mwanaume wa zamani hata kama hana hela ataenda shamba kulima, ataleta hata mahindi.
I don't know what type of man you guys are dating.
Unaona kwako inakuja it's all about money. Unaniona, unasikia Nelly?
It's all about the money.
Yeah.
Mimi ninachotaka kukuambia, Gladi anaweza akasimama kwenye upande wa pesa.
It is all about money.
Unanielewa, kwa sababu anasimamia mabinti wengi ambao wanasimama kwenye hiyo nafasi.
Yeah.
Sasa hivi ni sio rahisi sana kukutana na msichana ambaye anasema naweza kukuvumilia. Na ukikutana naye baada ya muda, wewe kama mwanaume una uhakika kabisa huyu aliniona kwenye wakati wangu nikiwa chini zaidi, atakuja kunikumbusha vile ambavyo mimi niliteseka. Na kitu ambacho wanaume ambacho hakitaki, kwamba wakati huu na mimi nilikuvumilia. Yani hataki umkumbushe hiyo, anataka wewe ukubali vile anavyokutreat wakati amekuwa nacho, of which ni mbaya. Mimi siwezi nikawa nimevumilia, nimekuuguza kwa miaka na miaka, eti umepona, unatoka hapo unaenda kutafuta mke mwingine, unaniletea nyumbani, unaniambia kuniuguza lilikuwa jukumu lako.
Yeah.
It's okay.
And he'll do it. And he will do it.
It's okay kwamba ni jukumu langu kwa
He is gonna
Ameleta mke wa pili.
sababu mimi na wewe ni partners na tuna familia, lakini baada ya wewe kufanikiwa umenipa nini mimi haya maisha ambayo mimi niseme I'm happy, mume wangu hata kama akiongeza mke mwingine it's okay, kwa sababu mimi tayari nimenufaika, familia yangu inaishi vizuri, watoto wangu wanasoma vizuri, mimi mwenyewe mke wake anani respect, naishi vizuri.
do it.
Shida inakuja ni kwamba hakuna heshima ile ambayo watu walikuwa wanapeana zamani. Hakuna yale mapenzi ambayo wanaume walikuwa wanayatoa zamani. Na ndio maana unajiuliza siku hizi kwa nini wasichana wadogo wanaenda kwa watu wazima. Sio kwa sababu tu ya pesa kwamba wale watu wazima wanaweza kuwasaidia kifinancial, lakini pia wale watu wazima wanajua namna ya kuwahandle wanawake na kuwaheshimu.
Okay.
Unanielewa sijui.
Okay.
Sasa hivi vijana wengi, tuongee tu ukweli, kwenye mahusiano unakuta mwanamke anakuvumilia, haufanyi kazi, hauna kazi, hauna nini, mmezaa mtoto pale ndani, anahudumia familia, yeye labda ana kibiashara chake, analeta yeye ndo breadwinner mule ndani, bado unamtukana, bado unamdharau, bado unampiga, bado unamsimanga, wakati ambao yeye anakuona kwamba sasa hivi ni wakati ambao mimi mume wangu anatakiwa aweze kunisupport tu, kunipa ile amani ya moyo ili niweze kupambana, lakini hiyo haipo tena.
Naomba niulize swali.
Okay, go ahead.
Tena nyoa wawili hapa, naomba ndo mnijibu. Kwenye 100% mnahisi asilimia ngapi ya wanaume ni wapigaji?
Kwenye 100%? Kwa upande wangu, kwenye swala la upigaji, sio wanaume wengi ni wapigaji siku hizi, kwa sababu I feel like as time goes watu wanaelimika na Mimi hata kwenye podcast yangu ninayofanya waga naona hata comments pale, hata ukileta topic ya wanaume kupiga wanawake, wengi utaona wanasema, "Ah, mimi kuliko nimpige mwanamke bora tu nichukue mwanamke mwingine." Yani it's like wameanza kuamka. I feel like hiyo ya kupiga pia ilikuwa ni ya back then. Sasa hivi maisha yanavyozidi kwenda, watu wanazidi kuelimika kwenye swala la kupigana, kwa sababu watu wanaogopa jela, kuna kufa, kuna kwa hiyo unaweza kuta kati ya wanaume 10 labda wapigaji labda ni mmoja wawili, lakini unaweza mwanaume akawa hakupigi lakini anakupa trauma zingine ambazo yani zinaweza zikakuaffect hata kuzidi kukupiga.
Yeah.
Unaona? Yani kuna sometime mtu anaweza akakufanyia treatment ambayo it's hurting you to the extent yani you're like, yani huyu mtu hajisikii vibaya kwamba ananifanyia hichi kitu kama hiki. Na hapo ndo tunaenda kwenye hichi kitu tunasema kwenye malezi. Malezi ambayo baadaye anakuja kumjenga mtu wa type fulani. Ndio maana mimi usually waga nasema people shouldn't waste their time kusema kwamba I want to change this man. Umemkuta mtu in his 20s, in his 30s or even 40s ana tabia zake mbaya ambazo kalelewa nazo kwao. You think you can change this person in 1, 2, 3, 5 years?
No, you can't.
You cannot. So wewe umeshamwona mtu ana tabia mbaya, just walk away and don't waste your time, don't waste your energy, don't even waste your youth. Yani achana naye kwa sababu at the end of the day ndio hivyo. Mtu mwingine akikuona unalia, kuna watu wamelelewa wanaogopa hata machozi ya mtu mwingine.
Yeah, sure.
They won't let you cry. Yani mimi I've ever seen someone to the extent nakumbuka nikaanza kali kumtishia. Like if you cry, he's going to do whatever you ask him to do. Kwa sababu amelelewa hivyo, anaona kama vile a woman should not cry, I'm not supposed to make this woman cry. Alafu kuna yule mwingine ukilia yani ndo he
That's machozi tu.
Anajifunika shuka vizuri.
hajali, yani like wewe utalia,
Si ni
Yeah.
ukimaliza utanyamaza.
machozi tu.
Yeah, mmeongea vizuri, mimi niwasikiliza, lakini mimi kitu ambacho najua wanawake wanataka, unaweza ukasema una hela inawezekana ikawa kweli inahitajika kwenye mahusiano sana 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 sana, lakini pia hela ikiwepo alafu kukiwa hakuna amani, hakuna respect, hakuna love, hakuna umuhimu tena wa kuwepo kwa hiyo hela, kwa sababu kuna watu ambao wana hela, wamekuwa kwenye familia zenye hela na wameolewa na wanaume wenye hela, lakini bado wanaenda kutafuta wapenzi ambao hawana hela kutokana na peace of mind ambayo wao wanaitaka.
Kweli.
So tukizungumzia mapenzi kwamba mapenzi yanahitaji nini, kabla hatujaiweka hiyo hela, kuna utu kwanza ambao unatangulia kwenye mahusiano. Kama mtu ana utu, hata kama akiwa ana billions of money, ana kila kitu kwenye maisha yake, hatakupa wewe furaha ambayo unahitaji.
Yeah.
True, ni kweli.
Yeah. I think we need money kweli kwa sababu ya kutusapoti kwenye haya maisha, kwamba mimi bwana nikiona nimechanganyikiwa nipewe hata vacation ya kwenda hata Kendwa nikapumzike ni sawa, lakini at least tu kwenye haya mahusiano jamani, tutendeane wema, yani tuwe na utu. Just kuwa mwema tu kwa mwenzako. Imagine yule mtu ameacha watu wangapi wanamfuata, au watu wangapi ambao wangemtreat yeye vizuri kuliko ambavyo wewe unamtreat, kwa sababu tu you have money au unajiona wewe ni bora kuliko mwingine. Yani tuachege hiyo kunormalize kwamba ukiwa na hela unaweza kumtreat mtu vile ambavyo wewe unataka.
Na utu unatokana na nini? Utu unatokana na malezi.
Yeah.
Yani wewe nyumbani kwenu ulivyolelewa ndo tutakavyokuja kuona matokeo huku mbeleni. Yani mimi naaminigi wewe kama kwenu umelelewa unamcha Mungu, mnasali, mna hofu ya Mungu, mnaheshimiana.
Mna upendo.
Wewe kama kwenu umheshimu kaka yako, umheshimu dada yako, do you think you're going to respect your girlfriend? You can't.
I say.
Yani hiyo ni mbaya zaidi.
Yeah, yani mwisho wa siku ni vile ambavyo you're brought up na wazazi wako huko kwenu walivyokutengeneza.
I say.
Yeah, kwa sababu gani kuna watu kabisa ukimwangalia hivi unamwona ana tabia mbaya, ukija kuangalia na nyumbani kwao kaka yake, dada yake, mama yake, unakuja kugundua okay, so this is a problem from home. Most of them.
Ukoo umebeba.
Huwezi ukamkuta kichaa eti mmoja hivi, mara chache sana.
Na
Usually it's the whole family.
Yeah.
kuna wengine wanabadilika Gladi. Labda mi sijapenda kuona vile ambavyo babangu alikuwa anamtreat mamangu, so I'm gonna do my best
Nao ni wachache.
Yeah, wachache sana, lakini mwisho
kwenye mahusiano yangu nisiwe hivyo.
Yeah.
wa siku wengi wanakuwa ni mabeast tayari, yani wameshatengeneza.
Ila msikate tamaa. Mnatakiwa msikate tamaa.
Why?
Ninachoweza kuwashauri, sababu mahusiano sio kitu chepesi.
Chepesi, yeah, sure thing.
Ya, sasa sijui nisiseme mahusiano, naomba niipeleke kwenye stage kubwa. Ndoa sio kitu chepesi, sababu hiyo ndio sehemu ambayo ni final ya hayo mahusiano yenu.
Ndoa sio kitu chepesi. Yeah, sure thing.
Mnataka mfike kwenye ndoa?
Ndoa, I feel like
That's the final stage, like.
Yes, lakini nikwambie kitu Nelly. Ndoa si kwa nyie wanaume mnavyoona, which I'm sorry to disappoint you, is not a big deal anymore. Yani No.
That's the problem, Gladdy.
Ndoa is not a big deal.
Nah, man.
Yes, it's good kuolewa, ku make a family, lakini yani ndoa, mi waga nasema ndoa should be a bonus kwenye maisha ya mwanamke. It shouldn't be achievement kwamba ni ndo umekaa umepania, mimi jamani nisipoolewa nitakufa.
Okay.
No. Your education should be your priority.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.